Ninatamani nizungumze na mama zangu. Mama zangu, hicho unachokiona hapo juu, wengi sana wanakimbilia kufanya hivyo, na niseme ukweli kwamba wanawake wengi mnapokuwa mnatengenezwa na kupakwa hivyo vitu, ukweli ni kwamba hivyo vitu vinawabadilisha, na kiukweli kabisa mnaonekana mpo very good. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu hapendezwi na aina hii ya mapambo. Mwenyezi Mungu si kana kwamba hapendi upendeze, lakini namna hii ya mapambo itakuzuia ukapate kushindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Wakati ninatumiwa hii video, nilipoitazama nikasema kuna wanawake wengi sana wanashindwa kujiamini, wanashindwa kujithamini, kisa wanawaona wanawake wengine wanajipaka namna hii na hatimaye wanataka na wao kuiga ili wawe tofauti na vile Mungu alivyowaumba. Uhalisia na ukweli, sidanganyi. Yaani nikisema kwamba hivi hampendezi, no, nitadanganya. Ukweli ni kwamba mnapojipamba, yani mnakuwa mpo very good. Huo ni ukweli, haupingiki, mnaonekana vizuri sana. Lakini nataka nikuambie, hakuna mwanamke hata huyu mmoja anayejipamba namna hii atakayeweza kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Yaani utasali unavyojua kusali, utatoa sadaka unavyojua kutoa sadaka, utafanya vyote. Ulichokifanya wewe kwa kufanya hivi juu, ndugu yangu, umeamua kumkufuru Mungu wako. Ulichoamua kukifanya wewe ni kumwambia Mungu, hivi ulivyoniumba umeniumba vibaya. Unaweza ukasema maandiko yako wapi? Kitu gani kinachosababisha nisijipambe? Sawa, nitakuletea andiko kukuthibitishia kwamba mambo haya juu hicho hapo vitakuzuia kuingia mbinguni. Iwe unapaka wanja, unapaka lipstick, unaweka kope bandia, unachonga nyusi, unaweka macho bandia, iwe unapaka poda, unapaka sijui, I don't know, kila kitu unachokipaka kubadilisha ule uhalisia wako. Iko hivi, kwa mfano hivyo hawa kina mama hapo juu, kiukweli sawa, wanaweza kusema nyuso zao hazijakaa vizuri kwa sababu wamejiunguza na kemikali za kidunia kwa mafuta na mengineyo, hatujui walichokifanya hata nyuso zao zimekuwa hivyo. Ni kweli ziko hivyo, lakini sikia nikwambie, Mungu anapenda hivyo hivyo. Hapendi wewe ukabadilishe kile alichokiumba ukapata kukitengeneza kwa kitu kingine. Sasa nisizungumze sana, nikuletee maandiko haya yatakayoweza kukuelekeza na kukuelewesha kwa kufanya vitu vya namna hii, namna hii juu. Nakwambia, moja, nisidanganye, mnapendeza, mnaonekana mna uso mzuri, mnaonekana mko tofauti na mnaonekana mko very good, lakini mbele za Mungu aliye hai, mbele zake Mungu aliye hai, ukisimama mbele yake na huo uzuri ambao umeutengeneza pasipo kumshirikisha Mungu, pasipo Mungu kuufanya, maandiko haya yatakuzuia kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Tusome Biblia. Biblia inasema kama ifuatavyo. Nitaenda kusoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 9, nitaanza mstari wa 31, nitaenda mpaka ule mstari unaoitwa wa 34. Sasa sikiliza, hili ni andiko mojawapo. Mama, dada, shangazi, anti, sijui ni nani mwanamke unayenisikiliza, hili andiko linakudhihirishia kama mmoja ya watu ambao watakosa kuingia mbinguni ni watu wa namna hii, waliobeba roho ya namna hii ndio watakaoshindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Na Biblia inasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia, akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga.
Alipoingia akala akanywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyo aliyelaaniwa, mwanamke huyo aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wewe ni binti mfalme wa Yesu Kristo. Wewe ni binti wa mfalme Yesu Kristo. Lakini kwa kujipamba, kwa kujitengeneza, kwa kujifanya hivyo unavyojifanya, kama hivyo juu unavyoona hivyo, nakwambia katika Yesu Kristo, sisemi kama lengo ya kutafuta umaarufu, ninasema kama sehemu ya kukusaidia ufanye maamuzi yaliyo sahihi, usije ukashindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni eti kisa kujipamba namna hii, kujipamba namna hii. Nisikilize mama, wote wanaofanya hivyo wanabeba roho ya Yezebeli, wanabeba roho ya Yezebeli. Yaani wewe moja kwa moja kwa kuweka nyusi, kutinda nyusi, sijui kuweka wanja, sijui kuweka kope bandia, kuweka jicho bandia, sijui kutoboa pini pua, sijui unaweka hereni, unaweka wigi, unaweka rasta, unaweka lipstick, unapaka poda. Vitu hivyo vyote vinakujumuisha wewe kuwa ni binti ama mmojawapo uliobeba roho ya Yezebeli. Narudia tena, kujipamba namna hii, kujipamba hivi kuna, yani ukweli yani kunamfanya mwanamke anapendeza, anabadilika, anakuwa na muonekano wa tofauti. Lakini nakwambia katika Yesu Kristo Nazareti, usipoacha hivi vitu, mbinguni utakumbuka watumishi wote waliokushuhudia, watumishi wote waliokuelekeza, watumishi wote waliokuelewesha kuhusiana na hili jambo kwamba uache. Yezebeli ndiye aliyebeba hiyo roho ya kujipamba, kujifanyia nakshi nakshi hivyo. Okay, andiko la pili, kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya pili, na tutaenda kusoma mstari ule wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 9. Sikiliza, inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Kitendo cha wewe kuweka hizo nakshi, hereni, umetoboa pua, umeweka sijui lipstick, umeweka nywele bandia, umesuka nywele zako, all that stuff, vyote hivyo vitakuzuia kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Mama, dada, sijui unanitazama ni nani, ninakusihi katika upendo wa Yesu Kristo atakayerudi kuchukua kanisa lake kulipeleka mbinguni. Acha, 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 nisikilize, acha haya mambo hivi, acha. Yaani wewe jikubali, jipende na mtukuze Bwana. Kama hii ni kazi yako unafanya hivi, ninakusii, omba toba, mwambie Mungu akusaidie upate kazi nyingine. Kama umeshazoea kujipamba namna hii, nakusii, kusanya hivyo vitu vitupe, kusanya hivyo vitu viondoe, kisha tubu, mwambie Bwana Yesu nisamee kwa kufanya hivi. Na hakika siku utakaposimama mbele za Mungu utakumbuka maneno haya ninayokuambia. Kama utakuwa umefanya maamuzi yaliyo sahihi, utamtukuza Mungu kwa kuwa utakuwa umefanya maamuzi yaliyo bora. Lakini kama umedharau, utakumbuka kwamba uliambiwa lakini ukabeza. Mungu akusaidie.